Na Chama cha Mapinduzi watagombana na Chadema kujua nani atakuwa chama kikuu cha upinzani, kwa sababu Chadema malengo yao ni kuendelea kuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo Chadema na CCM watakwenda kulumbana kwenye majukwaa, kwenye fitina za siasa, ili nani awe chama kikuu cha upinzani na nani awe chini ya chama kikuu cha upinzani. Wakati huo chama cha wakulima kimekuwa chama kiongozi katika taifa hili. Ndugu zangu, wazungumzaji ni wengi. Mara nyingi mimi huwaga nazungumzaga mkutano peke yangu. Yaani hii mashine inaweza kuzungumza kuanzia saa 8 ya mchana mpaka 12 mkutano unakwisha. Lakini kwa sababu siko peke yangu, wako na wenzangu ambao nahitaji kuzungumza kwenye mkutano huu, nimalizie kwa kusema tusifanye makosa tarehe 29. Kama tulishawahi kufanya makosa huko nyuma, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee kwamba tulifanya makosa kwa kuchagua vyama vingine, lakini mpaka sasa bado tuna shida kwenye maendeleo katika maeneo yetu. Sasa twendeni tukachague chama cha wakulima ili tulete maendeleo ambayo sisi tunaamini kwamba chama cha wakulima ni miongoni mwa watu wanaotokana na sisi, na sisi kwa sababu shida zetu na wao wanazifahamu, watakwenda kutatua kwa haraka kwa sababu wanajua shida zetu. Kwa hiyo tarehe 29 twendeni kwenye vyumba vya kupigia kura, twendeni tukiwa na mazingira ambayo sio ya fujo, twendeni katika mazingira ya ustaarabu, tukapige kura, tumalize, turudi tushughulikie mambo yetu ya kila siku ya kutafuta riziki. Swala la kulinda kura litakuwa sisi na wao, na mwaka huu tunawaambia kama walizoea kutuibia, mwaka huu tunawaibia wao. Mwaka huu tunawaibia kwa sababu wizi ni kuamua. Hakuna anayezaliwa kuwa mwizi. Hata wewe ukiamua kuiba unaweza, ila kwa sababu haipendezi huwa hatupendi kufanya hivyo vitu vya wizi. Lakini kwa sababu wao wanataka tuibiane ibiane, wana tabia hizo za wizi wizi, na sisi tumejipanga mwaka huu kuwaibia wao. Kwa hiyo ama zao ama zetu, tarehe 29 mpaka kieleweke. Baada ya kusema hayo, niseme wananchi wote wa Ifakara tunawapenda na ndio maana tuko hapa. Tunaombeni ushirikiano wenu tarehe 29, kula zote kwa Kingunge Ngombale Mwiru.